Tumekuwa na mfululizo wa somo ambao nimeanza, tunasema kanuni ambazo zinawezesha nguvu za Mungu kutembea. Tunapozungumzia nguvu za Mungu, tunazungumzia uweza wa Mungu. Kwa hiyo tulianza tukazungumzia kanuni ya kwanza, kanuni ya imani, na tukaangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 habari ya yule mama, kitu gani ambacho sababisha nguvu itoke kwa Yesu na kwenda kwake. Tunajifunza haya mambo tuweze kupata ufahamu, tuweze kupata uelewa, kwa sababu dunia imevurugikana mno sasa hivi. Nguvu ya Mungu haipitii mdomoni, nguvu ya Mungu haipitii puani. Nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu, ina kanuni zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ina kanuni zake. Unaposhindwa kuziobserve na unaposhindwa kuzifuata, unaweza ukaishia kuwa mtazamaji wa wenzako, vile ambavyo wanahudumiwa, vile ambavyo wanakutana na Mungu, vile ambavyo wanafunguliwa, vile ambavyo wanabarikiwa na vile ambavyo wanasonga mbele katika maisha yao. Kwa mfano, tumekuwa na ibada nzuri sana ya hapa asubuhi ya leo. Hello? Kwa hiyo katika uwepo ule wa Mungu ni wewe kuamini na kujiconnect na kile ambacho unafanyaje kilichokuwa inaendelea. Ukiwa mtazamaji utapitwa. Na leo tumekuwa na Wakristo ambao wengi wamekuwa ni content creators. Huwa anasema tunapoenda kwenye yale ya matamasha kule ambako yanaandaliwa, zile huwa ni ibada au ni matamasha? Kama ni tamasha, maana yake nakwenda kuangalia wanafanya performance, si ndio? Lakini kama ni ibada, mimi sio mtazamaji, mimi ni mshirika wa ile ibada, kwa ninakwenda kuhudumiwa. Lakini tunapokuja kanisani, tunakuja kwenye nini? Kwenye ibada. Andaa moyo wako kukutana na Mungu, connect kile kinachoendelea, connect, jiachilie, na utajikuta hata hautasubiri kuwekewa mkono. Biblia inasema yule mama alisema nitaenda kwa Yesu na nikienda nitagusa vazi la pindo yake, na nami nitafanyaje? Nitaponywa. Kwa hiyo ni sawasawa na asubuhi ya leo Yesu alikuwa anapita katika ule uwepo, alikuwa anapita hapa anahudumia watu, lakini ni nani aliyejiconnect? Tunasema the law of faith, kanuni ya imani. Imani yako ndiyo ambayo inakupa uwezo wa kununua. Imani is a currency katika ulimwengu wa roho, ndiyo ambayo inakupa uwezo wa kuchukua vitu vyote vya kiroho. Kwa hiyo imani yako unavyo connect inaachilia currency, fedha, si ndio? Ndiyo inakupa nguvu ya kununua, si ndio? Na kuuza. Na ndivyo imani inavyokupa nguvu ya wewe wa kupokea mambo ya mbinguni. Haleluya. Kwa tumeona kanuni, tulizungumzia kanuni ya hiyo ya kwanza. Leo tunazungumzia kanuni ya pili, sheria ya utii. Ili nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako, unahitaji nini? Utii. Na leo tuna kizazi, tuna generation ya watu ambao sio watii. Kizazi cha watu ambao hawana subira, hawawezi kusubiri. They can't wait a minute. Hawawezi, hawawezi. Na ndio maana leo ukienda makazini kuna kila aina ya majungu, kuna kila aina ya migogoro, kwa sababu wanafikiria ili afanikiwe lazima ampige jungu mwenzake, lazima amchongee mwenzake, kwa sababu anajua huyo akiondoka mimi nitachukua nini nafasi yake. Lakini sheria ya utii kwambia hivyo, inakwambia subiri. Bwana kwa wakati wake atafanyaje? Atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia utii, maana yake ni kutenda sawasawa na neno la Mungu. Na ukifanya hivyo Mungu atakuposition, atakuweka kwenye nafasi ya wewe kupokea baraka zake. Unajua Sauli kilichomponza nini? Anaambia utii ni bora kuliko nini? Wapendwa, hakuna neno gumu katika maisha kama kusema no. Hello? Hakuna neno gumu katika maisha kama kusema nini? Kama kusema neno no. Inahitaji mtu ambaye amejitambua, amejifahamu, anajua anapokwenda, anajua anapofanya. Huyo mtu ndiye anakuwa na uwezo wa kusema no. Daniel, Meshach na Abednego, watu waliokuwa wamebeba kusudi na Mungu, waliojitambua, walipowekwa wakapewa wale vyakula vya mfalme, wakasema hapana, hatuwezi kujinajisi. Wakatii lile agano kwamba yuko Mungu ambaye tunajua yeye anaweza kutuokoa na tutakula mtama na maji. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza ukajikuta, lakini je, unaweza kustick? Unaweza kusimama katika neno la Mungu? Kwa hiyo mara nyingi tumeshindwa kupokea sauti ya Roho Mtakatifu au kutekeleza maagizo ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya kukosa utii. Kwa hiyo jifunze kuwa mtii. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo Mungu anaweza akasema na maisha yako. Ni mara ngapi Roho Mtakatifu anakuamsha usiku uombe afu uombi? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi Roho Mtakatifu anakuambia juu ya jambo, anakuambia uliseme afu uliseme kwa sababu unaogopa mazingira? Ni mara ngapi Roho Mtakatifu anakuambia wahubirie watu hawa habari njema, we hahubiri? Alafu madhira yanapotokea unasema ningejua. Ni mara ngapi? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Asema itakapokuwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake. Yapi? Yote, sio nusu. Maagizo yapi? Yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwamba unaposikia sauti ya Mungu na kuyafanya, sio nusu, kuyafanya yote. Sauli anaambiwa teketeza kila kitu, anaficha vile vinono. Mungu anatujaribu kwenye kila eneo la maisha yetu. Anakupima kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu anajua wewe, nikiweka milioni 10 kwenye mfuko wako, wokovu hamna. Kwa sababu umekataa kukua katika kiwango cha kunijua mimi. Umekataa kuwa mwaminifu. Hata hayo maombi unayosema Mungu nipe milioni 10 kwa ajili ya kazi yangu, wewe nikikupa hutafanya. Bwana nikupa 200,000 ukashindwa kuwa mwaminifu. Bwana nikupe 50,000 ukashindwa kuwa mwaminifu. Kwa nini leo unaomba milioni 10 with due cause kwa kile ambacho unataka ukifanye chenye mlengo wa ule ule? Kama ungeweza kuwa mwaminifu kwa zile 200,000, hii milioni 10 nitakupa. Haleluya. Kama unaomba Mungu usimame wahubirie maelfu ya watu, anakuambia nilipokuita ufundishe watu watano ulikataa. Kwa nini hao watu elfu? Torati 28 anasema hivi, Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakuijilia kukupata. Yeye Mungu atakutukuza, atakuinua yeye katika nini? Mataifa yote. Yeye, sio wewe utahangaika kutafuta fursa. Never. Sikia, unapokuwa mtii ni Mungu yeye anafungua milango. Anasema hivi, tazama nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna awezaye kufanyaje? Kuufunga. Haleluya. Kwa hiyo yeye Mungu ameweka mlango ulio wazi mbele yako pale. Unapokuwa mtii, yeye anafungua macho. Hello? Ule mlango ulio wazi pale unahitaji mtu aingie ndani. Huyu mtu yupo katika mikono ya Mungu. Yeye ndiye ambaye anakuchukua, anakupeleka kwenye mlango ulio wazi, unaingia. Maana anasema hakuna awezaye kufanyaje? Kufunga. Lakini kuna kanuni ili huu mlango ulio wazi mbele yako uweze kuona. Kanuni ya pili ni utii. Ni kwa kiwango gani unampenda Mungu? Ni kwa kiwango gani unamtii Mungu? Iko hivi, Wakristo kuna mambo anasema hili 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 la Bwana, hili hapana. Na kuna mambo ninamwamini Mungu, mambo mengine fanyaje? Kuna mambo kabisa kwamba kwenye hela, lakini nikiumwa na kichomi Mungu anafanyaje? Atafanya. Lakini kwenye hela tunapokuwa watii mbele za Mungu, tunapokuwa watii kwenye neno la Mungu, inatupa nafasi ya Mungu kutuweka katika nafasi ya kupokea ahadi zake. Kwa utii, unapokuwa mtii, inakuweka kwenye position ya wewe kupokea baraka za Mungu. Yohana 15 mstari wa 7. Hakikisha kwenye maisha yako hakuna kitu ambacho umesema hiki Mungu anaweza, hiki hawezi. Amua kuwa mtii mbele za Mungu, alafu uone yeye anavyoshughulika na maisha yako. Mstari Yohana 15 mstari wa 7. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu, na sio kuishia kukaa ndani yake, na maneno yake yakikaa ndani. Sasa hapo ndipo kwenye shida. Neno la Mungu liko ndani yako, na kama lipo ndani yako unalitii kwa kiwango gani? Unajua utii ni kitu kadogo sana, kitu kadogo sana, lakini kenye ambacho kimebeba hatma ya maisha yako. Hatma. Biblia inasema kwamba, anasema hivi, kwa kupigwa kwake mmeponywa, sio utaponywa. Anasema kwa kupigwa kwako umefanyaje? Anatumia past tense. Je, hilo neno unaliamini? Na kama unaliamini, unalitii kwa kiasi gani? Unapokuwa mtii, inakupa nafasi ya wewe kupokea zile ahadi za Mungu katika maisha yako. Utii unahitaji unyenyekevu. Bila unyenyekevu hauwezi kuwa mtii. Bila unyenyekevu hauwezi kufanyaje? Hauwezi kuwa mtii. Mstari wetu wa mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Neno la Mungu kaa ndani yako linahitaji unyenyekevu, linahitaji upondeke, linahitaji ukubali kuwa sadaka, uyafanye maisha yako kuwa sadaka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22.
Utii unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Na watu wengi leo wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana roho ya unyenyekevu. Na kukosa unyenyekevu kunaondoa ile roho ya utii. Ukiwa mnyenyekevu, wala hutahangaika kutafuta fursa, watu watakutafuta. Hutahangaika kutafuta sijui nini, watu wanafanyaje? Watakutafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa mtii, ukiwa mnyenyekevu, watu watakutafuta. Wataulizana, huyu kijana, huyu binti, huyu mama anapatikana wapi? Tutampataje mtu huyu? Kwa sababu ameona kitu cha tofauti. Na ndivyo ambavyo Mungu anakuwa amefungua baraka, ameachilia baraka katika maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine tunakosa uvumilivu kwa sababu ya haraka, tunataka mafanikio ya haraka. Kuwa mvumilivu, kuwa mtii, Mungu atahusika na maisha yako. Mstari wa mwisho, Yohana, waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22, anasema hivi: na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Tunayatenda yale yanayopendeza machoni pake, sio machoni petu sisi. Sasa inawezekana yanayopendeza machoni pa Mungu ni maumivu kwako. Si umenielewa? Hello? Yale yanayopendeza machoni pa Mungu, yale ambayo anafurahia wewe uyafanye, yawezekana kwako ni machungu, kwa sababu utafanya katika hali ya kuumia, hali ya kujidhabihu. Yeye anafurahi, wewe unaumia. Lakini unapoyafanya yale, yeye anakubariki kwa sababu yanapendeza machoni pake. Hello? Mfalme akifurahi, matokeo unajua nini? Unaambiwa omba lolote. Si unakumbuka ile historia ya mtoto wa nani yule? Wa yule mfalme aliyecheza mbele ya baba yake, afu akaambiwa omba chochote, akaomba kichwa cha nani? Akaomba kichwa cha Yohana. Kwa hiyo yale ambayo unayafanya, unaumia, unajinyima, unatoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu, unatoa fedha yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaumia, watu wanakucheka. Yeye anafanyaje? Anafurahia. Akifurahi anaweza kuambia sasa, mwanangu, omba chochote. Naomba kichwa cha Mnemwa. Halo? Omba chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo. Ninajua uko hapa, mara nyingi Mungu amesema na maisha yako. Amesema na wewe juu ya kumtumikia Mungu. Amesema na wewe katika namna moja ama nyingine katika wito wake ndani yako. Amesema na wewe katika namna nyingine, lakini mara nyingi umekuwa sio mtii. Na unasema, mchungaji, leo nataka kubadilika. Umesema leo nataka kufanya maamuzi. Wote tunataka tuombe juu ya neno. Tunataka tufanye maamuzi mchana wa leo. Maamuzi ya kijasiri kwamba Mungu atakaposema kwenye eneo lolote katika maisha yangu nitafanya. Haleluya. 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 Kwamba nitafanya, sitaangalia mazingira, sitaangalia watu, nitafanya kwa sababu nimechagua kuwa mtii siku ya leo. Haleluya. Wangapi wako tayari kuomba? Naomba tusimame.